Yaani Bajuma, mimi unanikera tabia yako ya kuwafokea fokea watoto. Yaani kitu kidogo tu unakuwa mkali. Shida ni nini sasa?
Lazima uweke sawa nyoke. Mke wangu una mambo.
Kwani watoto wale nao pia binadamu wanaenda huko wanakosa, ndo maana we kidogo tu ee.
Si basi ameisha na wewe una dogo.
Hapa nataka sasa kuagiza nyama. Maana nikimtuma Shuu watampa mifupa. Kwa nataka nikutume uende ukanunue nyama buchani.
Ya nyama eh? Mimi pale wananiogopa, watanipa nyama mzuri.
Usichelewe sasa mume wangu.
Mimi sichelewi.
Haya sawa.
Akati naondoka naye fanya basi malifa weka vitu sawa, washe moto nini. Mimi nakuja faster mke wangu.
Sawa Bajuma, usichelewe.
Sichelewi. Faster tu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Mrembo wangu, ulisema nikipata nikutafute. Sasa nimejipata. Nimekuja vizuri. Hatari.
Hapa ni mwanzo au mwisho?
Hapa ndo naanza. Nitaendelea. Na ile nikupa hiyo, sitaki unipe chochote. Nitaondoka. Siku nikija ndo unipe. Unipe tipeti. Umeelewa eh? Asante. Ah, macho kago lori. Ah, sasa mimi niache niende. Nitakutafuta. Sawa eh? Siku nyingine. Asante.
Bora.
Oya Juma Jicho huyo. Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo. Akili zake haziko sawa. Hey, it's me. Ha, ni mimi huyo.
Si usiku. Fanya kazi maana matusi ni usiku. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ah, bwana kwanza samahani. Katika maisha yangu yani sijawahi kutana na mwanamke aina yako. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye umenifanya akili yangu isiwe sawa. Ninapokuambia asubuhi niliamka kwamba naenda kibaruani, lakini nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kuendelea na chochote. Kila ninayohatua nayopiga wanakuwaza wewe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa. Yaani wewe ndio una kazi yangu ya leo. Yaani wewe ndio mafanikio yangu kwa siku ya leo. Yaani kama unataka mimi niende kazini nikatafute hela, fanya hili jambo. Yaani kama unataka maisha yangu kwa leo yasalimike, naomba tuingie ndani angalau hata dakika 15 tu. Yaani ndani ya 55 minutes, dakika 15 nitakuonyesha hali ya kuwa kwamba katika maisha haya ya umri wa binadamu na kizazi kipya cha Gen Z niko katika mithili gani.
Hivi Juma una akili? Eh? Hivi unajua mimi nipo kwenye matatizo? Hapa nilipo ni mjamzito. Alafu sasa sielewi kama hii mimba ni ya kwako ama ni ya mdogo wako. Unajua unazidi kuniongezea matatizo.
Lakini haina shida hii, umesikia? Kwa mimi sijaja hapa kupima mtu mimba, wala sijaja hapa kuulizia kwamba wewe ni mjamzito, I don't care. Yaani mimi hapa nilichokuja ni kujua kwamba nina mishindo yangu, yani nina mihemko. Hii mihemko naimalizaje? Eh? Hii mishindo naikataje? Ndio maana nikaamua nije hapa. Sasa tena mtu ambaye nategemea uniamshe, unitoe mihemko, unaanza kusema oh, una mimba. What come on? Yani inakujaje yani? Inatokea kwenye nini?
Juma, unajua kama vile mimi sielewi. Unajua kabisa mimi nampenda mdogo wako kuliko wewe. Huoni kama unazidi kuniharibia?
Ah, umeanza kuleta hisia eh? Yaani mimi niko serious naongea vitu vya maana, unaanza kuleta hisia. Mapenzi hisia, si ndio? Sasa kwani wewe kama ulikuwa unampenda mdogo wangu siku ile yale yaliyotokea pale, nani aliyesababisha? Wewe si ndio ulisema umekuja kumfuata mdogo wangu, lakini end of the day kama mimi nipo na mimi ni kama yeye. Sasa mimi sitaki kubishana. Wewe si umeona sasa hivi unaleta hisia baada ya kunionyesha mimi, sasa unataka uniachie niendelee kuteseka. Anyway, mimi nisibishana wewe. Mimi naomba tu litakalotokea Isitokee mtu wa kumlaumu mwenzake. Bye, I'm done. Sina shida.
Juma, njoo.
Wewe upo sawa kweli? Wewe si umesema niondoke na umesema una hisia na mdogo wangu. Haya, what is multiple? Yaani kipi kinakuja tena?
Hivi kwa nini unapenda kucomplicate mambo? Eh? Kwa nini unapenda kucomplicate mambo? Hivi una siri ngapi katika kifua chako ambazo unaweza ukazitunza kati yangu mimi na wewe? Yaani hizi siri mbili tu unashindwa kuzitunza?
Kusema ukweli siri ninazo hizi kifua kizima yani. Tena mwaka huu mpya 2026 ndo nimepungukiwa siri. Maana kuna jamaa pia nilimuona baa ameenda na demu wa mtu, nikasema naitunza jana, si nimepiga simu nimemwambia. Na siri mbili zilizobaki. Moja ndo hii ambayo ipo hapa na nyingine nilimuona babangu aliingiaga chooni bila kufunga mlango nikamchungulia. Naye nishakwambia. Kwani nibakiwa na siri gani?
Basi sasa sikia, tunaingia tunafanya haraka haraka, maana mdogo wako atabiriki, anaweza akaja.
Hamna shida. Sasa mimi cha kukusaidia, tuingie na hivi viatu. Si ni ficha tumboni. Sasa sitavua kufanya mapenzi. Mimi na akili zangu.
Yaani ukipita hivi pa unakunja kwa unawakuta kama wote.
Kugusa?
Kuishika buku. Alafu sasa sio waembamba, matandam. Unajua? Hey.
Watu wa nyama nyama.
Yaani ulishakula nyama ya nuni. Mafuta mafuta.
Za Kiarabu hizo.
Umeona huyu?
Tayari.
Ah!
Marehemu kafufuka.
Kulia.
Cheu. Wewe.
Bwana nipe tano bwana. Vipi ndugu yangu? Familia?
Za miaka. Maana anapoteaga kwa msimu. Kama ya vya ulisi vinapoza.
Hey. Ulikuwa wapi kana huyu kuya?
Yaani uacha tu. Si umeelewa? Hapa nilipo paka jasho linanitoka ninavyowaambia ni familia yangu.
Wewe.
Yaani kama Mungu kawaleta nimekuja kuwakuta hapa mmekaa jamani.
Leta vitu.
Hasa naomba niwaambie kitu kimoja. Muda huu huu tunavyoongea mimi na nyinyi hapa, nimetoka nyumbani. Kutoka nyumbani dada kaniita. Oh, Cheusi njoo tuongee. Nikasema sawa, ngoja nisikize, si familia bwana, huwezi kumpinga. Nafika pale eti oh, Cheusi, mimi marafiki zangu wanalalamikia sana, wanasema kwamba eti wewe mtoto sio riziki.
Yaani jogoo hapandi mtungi.
Ndio maana yake. Sio umeelewa? Akaniuliza, wewe una demu kweli? Nikamwambia mimi bwana demu ninaye. Lakini hapo shida inapokuja ni sehemu hii. Wale watu wa connection nini?
Madalali.
Acha.
Sio madalali.
Acha ni ile ambayo wachezaji hawezi kucheza bila refa. Sasa marefa. Yaani washenga.
Ewa.
Umo umo kwenye washenga.
Nakapiga kwenye mshono. Kama hivi si ndio leo leo? Kodi zimezingatiwa.
Wecheki
Tukaumize familia ya watu.
Kwa hiyo
Sasa basi, kwa sababu nilikuwa katika kutafuta au washenga na nyinyi familia, hii kazi nyinyi mnaiweza. Si umeelewa? Tuende kule kwenye ile nyumba tukamalize mchongo, mimi niondoke na jiko.
Kwa hiyo unapajua?
Napaelewa.
Na dada mwenyewe kabisa ushaongea naye tayari.
Ni mwendo kwa kumaliza tu.
Tunasubiri kitu gani?
Tuondokeni.
Tukalipue nyumba.
Nyuku.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani, nilipomwona yani moyo hoi tabani.
Odi.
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 Karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Bwana sasa.
Samani, tumemkuta mzee wako.
Kifupi mzee hapa hayupo, lakini mimi ni mtoto wa kiume mkubwa katika hii nyumba. Kwa hiyo matatizo yote au segment zote ambazo unaweza ukamweleza mzee unaweza ukaniambia mimi na nikakutibu matatizo yako. Kwa hiyo swali linalomuhusu mzee wangu ni la kwangu mimi. Mnaweza tu mkaniambia, kweni na amani, kweni huru kabisa.
Asante. Kwa kifupi kama jinsi unavyotuona, unavyotuangalia, kuna kitenge, kuna suti. Jua tu kabisa kuna jambo. Of course sisi ni washenga na ndugu yetu Aliona huwa ndani hapa. Akanifuata akaniambia, nikasema what up? I'm back. Okay? Just I get a wife. Nikasema mimi hili swala nalichukua jumla jumla. Sasa tulikuwa tunataka mzee wako ili tumalize swala.
It means kwamba nyinyi hapa yani mnataka mumchukue dada yangu mkakae naye kwenu. Yani kwamba kuanzia leo yani kula kwake, mithili yake, kila kitu kiishie kwenu, si ndio? Yani mnataka mumuoe, si ndio? Sasa basi mko watatu. Kati ya yenu nyinyi watatu nani ambaye amejitolea kubeba ujinga ule? Nani ambaye amejitolea kumchukua dadangu kati yenu nyinyi watu watatu?
Ni mimi hapa. Ni mimi hapa. Samani, mwanzoni nilipoingia nilikuwa sijajitambulisha kidogo. Bana, mimi kwa majina naitwa Hans Pop aka Chelsea Media. Media yenye matukio yake. Bwana shemeji, wewe ndio bwana shemeji yangu.
Basi swala zuri. Unajua bwana, unaambiwa tembea juani. Ongelea juani. Wahenga 8 mstari wa 9 wanakuambia kila mchumia juani. Kila mchumia juani atalia katika kaburi la babake. Wahenga 8 mstari wa 7 EA kifungu 800 unakijua. Kila mchumia juani atalia katika kaburi la mama yake. Sasa mmekuja wakati ambao ni mwafaka. Na mimi mchumia juani nawaambia this is right time on non fake. Nimekosea kwani?
Hapo uko sawa.
Sasa sikiza.
Uko sahihi.
Wazungu wanasema follow me. Waswahili wanasema nifate nyuma. Wagiriki wanasema taboko isiwahi.
Aha, sasa nakupa kwa Kikurya. Taboko.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa proper.
Sawa kabisa.
Dakika moja.
Kwani huyu anaenda?
Huyu kaka yake kila kitu anaenda kuweka sawa huyu.
Mbona anatoka na ingia, anatoka na ingia kama kitu baya?
Hamna shida.
Anafanya kitu gani?
Ila sikiliza. Umesikia brother? Yaani kitu kimoja. Nipo vizuri.
Bwana
Sawa.
Hapo sawa sasa. Unajua bwana, nilienda kutafakari. Unajua ni swala mlokuja nalo ni swala zito. Sasa kutokana na ni swala zito, ujue nimelifikiria mpaka ikabidi nivue shati ili niweze kupata maamuzi proper.
Yaani umeenda ku balance equation.
Yaani nilikuwa naangalia hawa ni wape bei gani? Nikiangalia dadangu muda wake wa kurudi kazini, nikiangalia choo kajaza kwa kiasi gani, ni maisha gani aliyotumia hela yangu mpaka umri ule. Sawa, Nimemnunulia vocha mara ngapi, nikapata balance ambayo nawasaidia nyinyi.
Ni kweli.
Make nikiifikisha kwa mzee, mzee ataleta tamaa. Mtaambiwa si koti la babu, chupi ya bibi, mambo mengi yanakuwa ni vice versa. Sasa
kwa hiyo hivi kwani hii ni siri?
Jambo liko live.
Naomba nipende dakika 10 nimcheke.
Mcheke. Aje hata mimi mwenyewe unanichekesha. Nacheka cheka sasa sielewi nacheka kitu gani.
Wewe ni pumbavu.
Sana.
Nimegundua ni pumbavu.
Sana.
Anyway, kwa hiyo kwenye kutathmini nikaona nyinyi mnipatie 70,000.
70,000.
Basi nimekwisha.
Mmemchukua na nguo zake na viatu, kila kitu. Mnaoa 70,000. Yaani 70,000 namaanisha kwamba hata kama mwenyewe mtakuwa na wasiwasi kwamba labda UTI, gono, tutampima. Ni hapo hapo hela ya kipimo nitatoa mimi, na kama watakuwa na vimelea nitachukua 16,000 ya Azuma nitawapa. Mkanunue.
Wewe unaonaje?
Yaani mimi kwanza naona mshenga jambo aliloongea 70,000 sawa, nimekubali. Ila hapa sijatembea na hiyo hela.
Hata 10,000.
Hajatembea.
Anyway, chukua namba yangu. Utakapofanikiwa ukiweka jina itakuja Jumanne Mwendaeli Mshana.
Jumanne Mshana.
Jumanne Mwendaeli Mshana. Weka namba.
Tia namba.
Sawa.
Tia.
Taja.
065786 11360.
Limeisha hilo basi.
Limeisha.
Limeisha basi.
Jina litakuja Jumanne Mwendaeli Mshana.
Mwendaeli Mshara.
Mshana.
Mshana sawa basi. Okay.
Sasa hiyo hela ukishaituma ndio nyinyi mtachagua mke wenu mumkute wapi. Nyinyi mtachagua sasa.
Sisi hata kama tukimkuta wapi Njia panda, mfunge tu kamba umwache hapo.
Njia panda.
Sisi tunapita naye kama upepo.
Basi limeisha kwa sababu nimeona nikiwaunganisha kwa mzee atawapiga hela nyingi, mzee ana tamaa.
Alafu mimi nenyewe najua tulichokula mpaka tukakua. Ndio maana nikatathmini nikajua 70,000 inatosha.
Nakuamini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nyinyi msipite huku, mambo yanaweza kawa mengi. Nyie pitieni huku. Unajua tena njia uliojia uruhusiwi kurudia.
Kuna mashetani.
Hapo nimemuelewa. Yaani kwa siku anasema kwamba goshoka shoka au goshokera na gange. Yaani kurudia rudia utarudia na mengine. Aiza utakutana naye kudai, unaweza kukutana naye.
Basi kila naye.
Sasa
Sawa.
Mbona nasikia kama umechanganya brand?
Ah, brand.
Vitu vingi.
Sijatafuna bablishi.
Ah, bablishi.
Why?
Kushoka shoka. Utasoka na
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwati, usiombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho, ugomvi na yeye mwite Juma Jicho.
Dada huyo. Dadangu mie huyo.
Vipi?
Wewe Cheusi. Wewe umekuja na moto?
Ah, wewe hatari, sio moto tu, na joto ndanimo.
Nipe maneno.
Ah, kama ulivyoniambia muda ule wakati naondoka, ukaniuliza oh, Cheusi vipi? Mbona wewe 1 2 3? Nikamwambia ukakosa kama nikatafuta nini? Washenga. Mambo yametiki. Allah. Hey, bwana, nimekutana na washenga hawa
wawili.
Wawili.
Haya, nipe mchapo.
Nikaanza kuelezea pale. Jamani, mimi nataka kuoa, si ni nini. Na wao kwa bahati nzuri kama Mungu amewaleta. Wakasema Cheusi, tuko kati na kusubiria muda mrefu sana tuambie hilo swala. Kwa sababu mpaka sasa hivi wanazeeka nyumbani. Sio, umenielewa hapo?
Niliona vile ninavyokuchambaga.
Umenielewa?
Nipo.
Sasa wakaanza kuniuliza, huyo mwanamke yupo? Nikaambia kajaa kama pishi la ubwabwa. Kilichobakia hapa nyie twendeni mguu mosi mguu pili mpaka kwa wazazi wake mkanisababishie swala.
Wewe.
Washenga wale mdogo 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 mdogo, mwendo wa farasi, mwendo wa swala mpaka tunafika pale ukweni. Si umeelewa? Pa bamko yapo, mamko yapo, familia yapo, mambo yakakaa nanili fresh na usilolijua sasa dada yangu. Tumepata slow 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 down.
Wenyewe wanaita mteremko.
Yaani kushuka. Hey, unajua tumepata mwanamke kwa shilingi ngapi? 70,000 ya Kitanzania. Tunachukua mke.
We Cheusi we. 70,000?
Yeah.
Yaani unataka kuniambia kwamba mimi hapa Sekela binti mzuri nitaenda kuitwa dada wa babu harusi kwa 70,000 tu?
Kama nakuona hiyo siku yenyewe unavyoyarudi mama weye. Wanakuambia usiompenda kaja.
Mama.
Leta kiliku.
Wape.
Leta kabajaji. Amesheni na mke.
Mleteni kwa Cheusi.
Mimi niko ndani.
Mdogo wangu mwenyewe. We. Ila sasa huyu mke wa 70,000 mzima. Hata kwa mzima kweli usikute ndo tunaletewa zezeta. 50 majirani 50 sawa. Ah. Mwezi mchanga. Ah, mashallah kama ni kweli.